Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Barabara tangu mwaka juzi mpaka leo imekausha damu.
Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Ulanga katune kutali.
Hujambo unogage.
Sijambo, shikamoo, ndi mnofu.
Sasa bwana, karibuni tuwakaribishe katika kitefu cha nini?
Chamakani
Hii ni siku nyingine tena ambayo tumekutana na kati yetu sisi pamoja na nani?
na mtazamaji, yes, nakuelewa.
Ehe, karibuni sana ndugu zetu.
Karibu sana, mjisikie mko kwenye kitefu cha pakae cha makani.
Yes. Ehe.
Yes.
Alafu kuna kile kitefu unakuta kuna kitefu kimetandikwa hapo, alafu unakuta baba yuko pale, ametulia.
Pembeni mama amekaa hapa,
Ila kina baba huwa hawakai kwenye mkeka, kuna kiti chao.
lakini ndani ya kitefu mitatu wanaita kigoda kwa Kiswahili.
Ndani ya kitefu kina miguu mingapi? Mitatu.
Hapo moyo wakati wewe mkie sasa kila kigoda, kwani kwa kiti kinaitwaje?
Na kuelewa. Baba.
Kigoda.
Kigoda, kigoda.
Kuna Waswahili akasema bwana, unajua kuna misemo mingine ya Kiee ambayo hata wazungu walichukua kwenye Kiingereza.
Sasa subiri. Mama amekaa hapo pia.
Yes.
Kuna dada mkubwa, kaka mkubwa, katikati pale kuna viazi vile vingamba.
Vivingamba, yes.
Vingamba havijamenywa, havikumenywa.
Kukupa hata siba pati tia kama nele.
Hawajatoa yale maganda, sibalapata. Kwa hiyo unakuta vimewekwa hapo, alafu baba kuna stori zake fulani hivi.
Yes. Ana nasimulia sisi kipindi tuko vijana, mimi sijaishika upili.
Ndio.
Kuna shika kwanza.
Nataka mkope wanangu.
Mnanielewa?
Nataka wanangu mlipe.
Mchukuli lwala lwa nene, mchukuli lwala lwa nene, pende mna lwala nini?
Ndidadeni, ndidadeni.
Mimi nilikuwa nikishika upili nasikitika.
Ndio, naumia.
Pumbavu. Mmechukua akili za nani?
Alafu sasa wewe bado kati kuona ulohala la mamako, la kimamako.
Lwala lwa kimamako pende wa kimamako.
Ndugu zetu nyote karibuni sana. Tunajaribu kukumbushana maisha kidogo ya nyuma, way back.
Nakuelewa.
By the way, karibuni sana tena katika wakati huu mwingine tuvaa kuchambua magazeti. Siku hii ya leo bwana, tuna magazeti kadha kadha mjini.
I get you. Kabisa, yapo ya kutosha.
Mimi binafsi nina gazeti la kwanza la Uhuru, lakini pia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge.
Yes. Nakuelewa.
Tunaona gazeti lingi la Habari Leo.
Habari za nengu ninakuelewa. Yes.
Anasema gwiji la habari Tanzania.
La habari. Kabisa mimi nina Munyanyi mwananchi, kuna shida gani?
Bwana. Sawa. Yani mnyanyi. Mnyakigore.
Lakini pia nina Nipashe Different yako mkudada, afu nina jamvi la habari, yani kitefu cha makani.
And the kitabu cha magani. Cha magani.
Yes, kama kawaida tunazama kwenye kuchambua hapo.
Mimi bwana naitwa Ibu Enoki.
Mimi naitwa Jimson Aeke Ndelwa.
Tunakwenda kupumzika kidogo.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Tumerudi tena mtazamaji, karibuni tena kwa wasaa mwingine tena.
Nakuelewa.
Ninakuleta hapa miongoni mwa vitu vinavyopelekea tukate tamaa sana katika uso wa dunia ni pamoja na kufikia hatua. Nakupa common causes.
Nakuelewa
Kufikia hatua mtu anajiona kana kwamba hana msaada wowote kabisa.
kabisa.
Yaani hakuna mtu anayemwazia jema kwenye maisha yake.
Ndio nakuelewa.
Awe baba, awe mama.
Au mama, mchumba, mpenzi, mwanamke, huyu Laazizi, switi, hani, mai wangu.
Endelea kutaja, endelea kutaja. Nani mwingine? Anajiona yuko ndio. Inatosha, inatosha. Inatosha, inatosha. Anajiona yeye yuko peke yake, hana solution, hakuna mtu anayemwazia jema. Anajiona yeye ndo mkosaji kati ya watu waliowahi kukosea kwenye uso wa dunia. Sasa ukishaanza kuona hivyo, anza kuelewa kwamba ni dalili ya kuelekea kukata tamaa.
Nakuelewa.
Kuna watu leo wanajidunga sindano za madawa kulevya.
Yes.
Kuna watu leo wamekuwa ni waraibu wa madawa kulevya, wanywaji wa pombe, wengine wameamua tu kujikatia tamaa, hafanyi kazi yote kwa sababu alikosea mahala fulani akafikia hatua kukata tamaa.
Madawa ya kulevya. Ya kukata tamaa.
Kwa hiyo tuangalie mmakai. Kuna watu sikiwa kama bakivi ga figogoli basema kuna matamwa au mia kusuladi ndika.
Mkudade. Ayo ndidinduke ndidindike.
Wofungwe udindi ukakukana.
Unajua kuna namna nisikilie. Afu kwa nini abantu?
Ena
Kama banga, yani mtu kikata tamaa, kwa nini mawazo yanakupelekea ukanywe pombe?
ukaje pombe. Aya kuna kwenda.
Au ukavute madawa? Kwa nini asikupelekee uende kanisani?
Kuna kwenda kulima ni hasira zikaisha shambani. Kwa nini?
Zikiisha shambani wiki munwe, au uende ukiona mambo yamekubana, uende ukapiga story na wenzio, shida iko wapi?
Ukimwona leo kitabu. Vyafika. Na wenzako, shida iko wapi?
Au wakati fulani ukaona mambo yamekubana, ukaenda kwenye ofisi ya polisi ukawa unapiga nao story.
Ndio. Piga na story.
Cha msingi usifanye kitu chochote kibaya.
Kwa sababu polisi ni eneo la salama.
Ni eneo sawa. Unajua polisi
Ndio.
ni walinzi.
Hujawahi kuingia.
Ni walinzi wa binadamu pamoja wa raia pamoja na mali zao.
Na mali zao. Kwa hiyo
Kwa hiyo ukiona umekata tamaa, bite ku polisi kama mkuto vistori, waambie bwana, mimi mwenzenu polisi mwewe ndio yani mtu mda sisi na sisi sipilima.
kasupe, kapumzike. Singwinoma. La kweli.
Kwa kuna namna mfanye Tupige story tu, nimekuja tupige story.
Hapo tena tuanze kuchambua habari kadha kadha sasa hapa kabisa.
Nakuelewa. Nawapa mbinu ya msaada.
Nilikwambia kwamba tuna magazeti kadha kadha, lakini katika magazeti haya habari ambazo tutakwenda kuangazia siku hii ya leo ni pamoja na ile Rais Samia adai uwekezaji China.
Nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa. Yes, yes.
Hiyo tutakwenda kuichambua kwa kina sana. Lakini pia Rais Samia Xi Jinping waangazia ushirikiano, tutakwenda kuangazia.
Beijing huko. Yes.
Ako na habari nyingine pia kupitia gazeti la Habari Leo, habari ambayo tutakwenda pia kuangazia kwa upana wake. Ni habari kubwa hiyo ndio ambayo imetanda kila gazeti, nasema Samia aita China nishati mbadala.
Nakuelewa. Ndio, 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 ndio. Nakuelewa. Wakati gazeti la Mnyanyi Mwananchi anasema mwamba wa siasa aaga.
Yani inasukwi
Mkudada ameaga, unajua hii kauli ya ameaga ina tunaweza tukafika mbali, afwe aele pono kwiuza kutiga penene kumbikiki au ameaga kusema amebwaga manyanga, yani avisiri mangala mkuda
ya kuaga afwe au pono kwiuta muda au kuaga mtu anaweza kaaga tu anasafiri vile vile atarudi.
Nini kweli kwamba atarudi? Anyway, tutakuja kuona baadaye katika hilo gazeti.
Tutakwenda kuangazia sawa.
Lakini la pili anasema Janabi alivyonusuru mbunge na kisukari.
Janabi mheshimiwa
Huyu Janabi pale ni huyu nani, daktari mkuu wa timu ya taifa, hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Pedes daktari pale mhudumu daktari, nakuelewa vizuri ya Muhimbili, timu ya Muhimbili.
Yes, nikataka timu ya taifa ya Muhimbili, nikataka niweke hapo.
Sawa.
Pele kuna munu wa kumi ma.
Inani au yakike hakikama kibodaboda cho
Manyege. Ugunami Mkudala tuona. Gazeti la Jambo la Pesa, uhusiano kati ya Tanzania na China kukuza uwekezaji.
uwekezaji
Mkudada, twende tukaanza kuziangazia habari kiundani.
ako tunakwenda kwanza, mara zote watu tunaanzia kule, tuanzie huko.
Nakula. Leo tuanzie huko.
Sawa, mnyanyi iliyoko ya leo.
Sikiliza sasa kwamba mwamba wa siasa aaga. Huyu unajua ni nani sasa?
Sawa.
Ni Juma Duni Haji.
Safi.
Safari yake ya siasa ilivyogubikwa na magumu, vigogo ACT wamiminia sifa.
Ndio.
Kudada yani ACT chama pinzani.
Sasa chama pinzani.
Watangaza kumwenzi chama pinzani.
Ako sikiliza, ngoja nikwambie. Kuna baadhi ya viongozi jamani, yani unaona kabisa wana ile mandate tunapenda vita baso kustanga wananchi.
Ndio. Yes. Mkudada de.
Kuna baadhi ya viongozi kabisa tena gombea hata mkipata nafasi wananchi hawajuti.
Hawajuti, yes.
Lakini huyu baba ameeleza, lakini kila Mtanzania aliyekuwa jana pale Zanzibar, lakini Tanzania kwa ujumla wake, pende bakwela ono fula baba chapi.
Mtanzania. Yes. Amevaa wanasema mashada mataji hivi, mashada mataji, mataji, si ndio?
Ani
Mashada weka mkaburi, lakini mataji, lakini mbona kama yana namna moja.
makaburi amataji baifali.
Lakini anyway, wamemvalisha hapo na anawaga wananchi. Unajua huyu kwanza hakuwa anauchwa madaraka. Yaani si ng'ang'anira madaraka vya kiki, yeye anataka maendeleo.
Sio mdau wa rushwa.
Unaona? Kwa hiyo ni kweli na tuna viongozi wengi ambao
Sio mdau wa rushwa. Bwana nilicheka mnene aliyekuwa anamkaribisha tuseme kama MC, mtambulishaji sasa pale. So MC ila mtambulishaji pale, jina lake limetoka kidogo, unaelewa, sijapiga kitu.
Yes. Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Booster. Akawa bibita.
Hakutigira, unaenda wapi?
Mheshimiwa.
Unaenda wapi? Lakini ni vizuri watu wanapokusemea mema kabla sura afua.
Nzuri sana.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Sasa sikiza, kuna baadhi ya viongozi ambao wameshawahi pita pia wakawa mfano kama wa huyu nani, Juma Haji.
Sawa, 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 sawa.
Unaona?
Haji sawa.
Yupo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sawa.
Huyu alipoona muda wake kama umeisha, anataka tena, sio kwamba alikuwa ameisha kwamba amezeeka, hapana.
Unaelekea mwishoni. Sawa.
Anataka na wengine wajifunze kupitia ile shauku aliyokuwa nayo, akamwachia nani huyu Hassan Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi.
Sawa. Sawa. Mkapa.
Yes, sio kama unanielewa?
I'm sorry. Alhassan ndio.
Akamwachia akawa rais na akawa anamuelekeza wakati hapo kwenye madaraka.
Nakuelewa. Nakuelewa vizuri.
Ali Hassan Mwinyi mwenyewe alipokuja akastaafu akamwachia nani?
Kamwachia Mkapa.
Mkapa. Mkapa mwenyewe alikuja akastaafu akamwachia Kikwete.
Kamwachia Kikwete vizuri kabisa.
Kikwete mwenyewe alipokuja kustaafu sasa huyu, yes, huyu mpaka kwa sababu hapa nilikuwa naanza kujitambua.
Hayati Magufuli. Asi, nimekuelewa vizuri.
Sio kama unanielewa.
Sawa.
Niliona pale anawaambia kwamba jamani, ninaachia ngazi aje afuate mwingine naye atafanya bora. Japokuwa mimi nimefanya bora, naye pia ana vitu vyake na bora wake.
Sawa, nakuelewa vizuri.
Ndio hivyo amekuja Magufuli, akaja Mama Samia pia tunaona naye pia wakati wake utaisha, ataacha, lakini yes, kwa ubora ambao ameufanya wengine, lakini na yeye tunaona na mzo zake yuko vizuri, anapiga vizuri zaidi.
Nakuelewa. Hatujui naye ataachaje, lakini tunakuombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Twende mnyanyi.
Kwa hiyo tunaamini naye atakuja atakapokuwa na nani ana staff, watu tutatoa machozi. Unaona Kwa sababu yes, tutakuwa na neno la kustaafu.
Na tutakuwa na neno la kusema
Jamani, mimi nisiende mbali, kuna habari nyingine sasa kwamba mganga mbaroni akidaiwa kuwadaa wavuvi Ruvuma.
Mkudadade.
Ango kwani si juzi tu yule mganga juzi hapa ambaye watu 12 sijui watu 10 waliokuwa wamefukiwa kwake.
Aiwa hapa Dodoma ndio waliofukiwa, yes. Yes.
Sasa leo tena
Huyu ni huko Ruvuma. Abantu abake bakaere kwa mganga ukusuku utajiri.
ebe nyedeni ede
Ukumulika wavuvi. Sasa bwana sisi tunaona tupo kwenye elfunea.
ule uvuvi
Unajua tunataka hata kwenye ulakinea hata umilionea bado hatujafika.
baada hatujatoboa.
Sasa tunaomba tusaidie tubago tutsumbe tufike hata kwenye lakinea.
Tufika hata kwenye laki nne Kwenye laki nne Nakuelewa vizuri.
Unanielewa? Akasema msijali mutsipo.
Hivyo vitu vidogo.
Mutsipo. Historia yake nimesoma, nimesikitika mjomba, nimesikitika yani.
Nakuelewa vizuri.
Sio kuvape lulenga.
Inaumiza sana.
Sio vinyu.
Lule kama lulenga au dawa ya maji
Lulenga yani ululenga manyaka alimix na baadhi ya kanzu tena fino.
na vitu fulani.
Wale wale walivyokunywa sio vankuyenga. Wakaenga wa kwanza sio itima.
Ni nguvu zinaishi.
Zote. Wa pili na hivyo.
Au sasa wao katika wazo kwa pengine dawa ndio inafanya kazi.
Sasa
Inafanya kazi.
ya taratibu yakabasindike si akanywi wilaba.
Umko anapenda kuipigika.
Ko wakasema waweke siri na nani na huyu mganga.
Mganga.
Kwenye ile nani sasa baadaye polisi, jeshi letu la polisi kama unavyojua ni adilifu, limeenda likafanya uchunguzi, walipoona wale jamaa waonekane siku mbili tatu, wameenda wamekuta kwa mganga, na huyu mganga alikuwa amefanya mazishi.
Kawalamu. Wamefanya uchunguzi wakagundua kwamba jamaa ni mganga. Nakuelewa vizuri. Wamegundua kwamba lakini mganga naye kwani ilikuwaje? Hao walikuwa na stress za mapenzi. Unajua mapenzi nao siku hizi yanatesa sana watu. Tuangalie maganga vile kitu hivi.
Sio waganga ambao tunaenda.
Sawa.
Tunajua kabisa Mungu ameweka njia unakutigila fanya kazi siku sita.
Sawa.
Sio kama unanielewa?
Sawa, nakubali.
Hakusema kwamba pesa kama pesa bitaki kwa mganga.
Sasa nasemea ina maana hapo mimi nawasemea wale watu wenye imani hiyo kwamba na pia bibi tabalama waganga. Kuna waganga wengine ni wapo tu kiuchwa wa kutafuta fedha.
Wakutafuta fedha.
Fedha, yani bagakino. Sasa huwezi jua alijichanganyaje.
Kugamuno ya kusaidia wewe kupata mapesa mlikisagenene pambana.
Kabisa. Ka fedha pambana mwenyewe.
Sasa ndio hivi kama wenzetu tumekula hasara hivi kwa taifa iliendelee kunaniwa kujenga taifa.
Twende tumalize hapo.
Mganga. Faida ya ziara ya Rais Samia China, Tazara kicheko.
Safi. Pele mambo yamenoga. Mambo yamenoga.
Samia pende Tazara ulika kwa reli ya Tazara.
Ndio ule ongea moja kwa moja nakuelewa.
Ikaba nzile ku Dar es Salaam, Dar es Salaam sio iko ya kumlogolo, sio ikuta kuilinga, imepita ukanda wa Mgololo.
Moja kwa moja. Moja kwa moja. Pele Kigoma si ya sila bitani.
Unakupata? Ai, ya Tazara iende Kigoma kufanya mjomba.
Kula ya ile ligani.
Ile ya kati mjomba. Mbona kama mnaanza kunielewa nisikilize.
Ya kati. Anene su napekula mtoko kuiha ulu.
Nakutajia mikoa iliyopita ile ya Tazara.
Sawa, sawa.
Imetoka Dar es Salaam ikaja Mlogolo, ikapita Iringa hapo Mgololo hapo, ikaenda Makambako pale pana kituo, ikaenda Mbeya, Mbeya ikaenda mpaka Zambia.
Sawa. Mgololo sawa.
Ndio maana inaitwa Tazara.
Safi.
Kwa sasa yes, nakuelewa.
Uwekezaji, ukizungumza swala la uwekezaji unanigusa vizuri. Kwa maana hiyo tutaanza kuona maboresho baadhi ya sehemu ambazo hata kwenye vituo.
Yes.
Mimi unajua ninachofahamu kwenye hivi vituo vile vya reli station za reli, jamani vijengo flat choki.
Yes, nguka kwa. Fitokta.
Nenda mpaka kwenye zile station, kwenye zile kota ambazo wanaishi wafanyakazi wanatoka kwenye zile reli.
Nakuelewa.
Nyie uta mlale.
Zimechoka.
Yaani mlale kule mgati mpaka kuivala.
Zimechoka.
Sasa hii ni nini hiyo bwana
Alafu kuna kero moja mimi alipogusa hii nani reli ya Tazara, mimi mara nyingi natumiaga usafiri huo wa reli tena ya Tazara.
Ndio. Nakuelewa waleli mara nyingi matreni unakwenda ndio mlima mpaka Mlogolo ndio.
Napandia Makambako nashikia Mlimba, wakati fulani naenda mpaka Mlogolo. Ila bwana wewe, huu mradi ulikuwa kama umekufa. Sio kama unanielewa? Uki kama gufwe.
Nakuelewa.
Lakini saizi waliposema afu kuna baadhi ya vitu kule Tazara hii tuongee tu kwa sababu tunajenga.
Tuweke tu wazi.
Kuna baadhi ya vitu kwanza mabewa wakati fulani hajitoshelezi, unakuta vantu tumemete akakuma ku Zambia, Mbeya, Iringa, wapi vibali wanavyo, lakini tumejazana.
Toshelezi. Mgati. Wana vibali? Bana kuzambi.
Unakuta mabewa yapo machache, tumejazana ndani yani na kuelewa vile mwa mjomba, sio unaelewa.
Na kwela wile mwana. Ni nini sasa hiyo?
Alafu kingine nilichokuwa nataka hii kuboresha kwenye station railway, lakini hata kwenye stendi za mabasi na hata airport.
Sawa. Ndio. Ndio.
Unakuta vyoo tuanzage kulipia wakati tunalipia nauli. Hivi sijui kama unanielewa.
Vyoo mnalipia?
Ukienda kwa station, kwenye vyoo vya station mjomba, mlenu ndonzile nenda Makambako station.
Ngoja, twende. Kwani ngoja kwanza. Kwenye treni kuna vyoo mna vyoo?
Kuna vyoo.
Kwa hiyo ukishuka hapo unaenda chooni au kwamba kwa wale wanaosubiria.
Chocha kwenye treni chenyewe hulipii. Ila ukishuka pale ukasema upige pige round kwenye station, vyoo vya pale station unalipia 200. Mimi na najua.
Taifa hili ni maskini. Taifa hili ni maskini. Kwa pale serikali inatafuta au inapanua wigo wa kukusanya kodi za serikali. Kwa manufaa ya serikali yenyewe.
Sasa huo wigo sikiliza. Mimi kwani pale kuna nauli ninalipia, si ndio?
Sawa.
Kuna nauli ambayo ninalipia.
Ndio.
Hasa kwenye ile nauli kwamba ameshindwa kutoa 200.
Asa uzalendo uko wapi?
Uzalendo.
Uzalendo wa Tanzania uko wapi?
Sasa kati ya mimi na serikali nani ambaye, kwa hiyo mimi kama nimebanwa ndivangu kuchafula nani wapi?
Sasa kama ni hivyo, jisaidie kwenu.
Kuna wale ambao wana treni, unajua usafiri wa treni ndio.
Mimi nimekuelewa.
Kuna wale ambao unatoka Mbeya mpaka Dar es Salaam unasafiri siku mbili.
Sawa.
Hata ukiwa umejisaidia kwenu unaweza kweli kufunga mpaka nanili kwenye treni.
Sasa siku mbili upo kwenye nini? Basi jisaidie kwenye treni.
Kuna wakati unakuta kwa mfano kama wameenda wanafanya service Mlimba.
Sawa.
Hivi ni sikizaje kijana?
Sawa.
Haya basi tuachane kwenye treni.
Sawa.
Kwenye vituo vya mabasi.
Ndio.
Umekata nauli ulikuwa nayo pengine 7,000.
Sawa.
Uruma kumaka mbako mpaka pama finga.
Sawa Mafinga, sawa.
Si ndio? Muda wa basi bado halijafika, umebanwa na ulikuwa unayo hiyo hiyo.
Sawa.
Ufanyaje?
Sasa hapo iko hivi.
Ukienda kwenye vyuo wamesema 200 na achana na vile vyuo vya binafsi.
Sawa.
Unakuta choo kinamilikiwa na stendi. Stendi halmashauri, yani ni vitu vya halmashauri pale pale. Inamaanisha kweli wameshindwa kujiongeza. Lakini pia kuna wale wanaofagia mle.
Sawa.
Hatujawahi kusikia kwamba tuchangie hela ya wanaofagia. Sio kama nielewa?
Kumbe mjifunze.
Kuna walinzi, nisikie mle kitagenene, mbona kama
Basi mjifunze kwa sababu sikiliza kwanza. Mnaenda na mizigo yenu mnataka iende wapi Morogoro?
mi
Mna mizigo yenu mnataka iende Dar es Salaam. Sawa? Ile mizigo mkiibiwa siku mtaongea sana. Sasa serikali ilitambua hilo, ikaweka walinzi. Hamtaki vyo viwe vichafu. Ikaweka watu wa kupokea zile fedha mnazolipia, lakini pia na kufanya usafi.
Yes.
Sasa mnadhani kama mkitumia choo au wafanya usafi watalipwa na nani?
Lakini hizo zinakatwa kwenye nauli, si kwenye nauli mle mle wamebageni. Haya, kwani wewe sikiliza.
Kivipi wame
Juzi umepanda gari fulani umeenda Dar es Salaam.
Sawa.
Walikupatia maji, walikupatia soda.
Sawa. Sawa.
Zile soda ulilipia?
Hapana.
Si ni huduma wanakata kwenye nauli? Sasa kwa nini hata hiyo huduma ya choo wasikate humo humo baraka hata humo?
Ndiyo sahihi. Sasa huduma ya choo, sasa huduma ya choo, huduma ya choo na soda.
Hicho kwa nini kwenye choo tu, kwenye kusafiri na ulinzi?
Ngoja nikwambie. Huduma ya choo na ile huduma ya kupewa soda kwenye basi ni vitu viwili tofauti.
Ni. Kwa utofauti wake ni nini?
Ngoja, kuna kimoja unapewa ili utumie, kuna kimoja unatakiwa utoe ili sasa ukatoe.
Wewe si unaendaga migawani.
Naenda.
Migawani ukienda ukaagiza chakula msalani ubi tabule, si ndio?
Inategemea ni wapi.
Ai, kote kote.
Sasa serikali, basi ngoja nikusanue hapa.
Umeenda
Serikali iliamua kufikiria kwa upana kwamba sehemu zenye mikusanyiko zote basi ni vyema tuweke huduma ya choo. Ili tena hata hivyo sio serikali. Kwa taarifa yako, serikali ilibinafsisha baadhi ya sehemu nyingi sana, serikali ilibinafsisha kwa maana kwamba itafuta wazabuni, watu wakapanga pale.
Mimi sio kwamba ninapinga hiyo. Lakini sio wajumuishe kwenye nauli mle mle sambi, kama ninajua kwamba ninaposafiri kutoka hapa mpaka Morogoro nauli ni 20,000.
Sasa serikali
Kwenye ile 20,000 wakati kama 2,000 ya choo, nikienda kituo cha Mgeta ndimia ngubitiraga bule, kituo cha Mlimba ngubitiraga bule, cha Mgololo ngubitiraga bule.
sawa. Sasa bwana tukuleta hapa pia. Kama tutaenda hivyo, utaona barabara zikitengenezwa. Hautaona maji yakikujia.
Nilicho hayuku wesu
Hautaona huduma, ngoja nikwambie, hautaona hata hizo SGR unazoziona hizo. Haziwezi kwenda na tusingeziona kwa sababu zinategemea hicho unachokitoa kidogo hicho.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
By the way, yote kwa yote, kama hawa Wachina wanakuja kuwekeza, mimi ninaomba wawekeze, lakini hii ya choo, hii ya choo hii.
Sawa. Ndio. Ndio. Yaani kwamba wewe kilio chako, ngoja kilio chako kwamba kwa sababu ni fedha nyingi, shilingi trilioni 2.7 trilioni, sio fedha chache.
Yes, yes. Yes.
Vyoo vijengwe. Lakini basi viboreshwe bwana.
Vyoo vipo, sio kwamba vipo, vipo vibore.
Mimi nishawahi kwenda kwenye stesheni moja na kuta pale sink, lile sink limepoteza rangi yake. Sasa ndio nini bana?
Na kuelewa.
Viboreshwe. Baada ya kuboreshwa
Yes. Tusiwe tunalipia.
hapana mimi
Basi hiyo hiyo nani ya kulipia waweke kwenye nauli mle mle, yani kama package. Unaona kwamba kwenye hii nauli ninapotoa 10,000, ndio maana nimekwambiaje waongeze. Kwa mfano kama ni 7,000 waongeze hiyo 8,000. Katika hiyo 8,000, yani mimi ninapotoa nauli kama ni 8,000, wao ile ya juu anajua wenyewe wanatoa kama ni ya choo au ya nini, ili mimi nisije nikabanwa kama kama tumbo limefungua sasa.
8,000. Chooni ukienda unalipa shilingi ngapi?
Natakiwa niende mara 4, una 200 ongeza mara 4.
Chooni sawa, nimekuelewa. Chooni ukienda unalipa shilingi ngapi?
Natozwa 200 wakati sehemu zingine 300.
Sehemu nyingine 500.
Yani hii nina uhakika 200 kwa mara hii.
Moja.
Haya.
Jamani, uongozi wa serikali umesikia.
Uangalie tena sio hata stendi na sehemu zingine sijaenda tu airport sijui, lakini sehemu zingine waitazame.
Tumalize na habari ya mwisho. Walitazame. Sawa.
Bashungwa makandarasi wanaotelekeza kazi kukiona.
Ukiona kivipi?
Kukiona yani cha mtemakuni.
Ukiona kivipi?
Wewe tunakupa kazi utengeneze barabara, unakimbia.
Sasa nyinyi alafu na kende.
Wewe ni nani?
Lakini sasa ni kweli ndio kwamba ameonyesha msisitizo. Lakini sababu iliyopelekea mpaka kimbia ni nini?
Wakandarasi sometime tamaa. Nabafia mjomba.
Wewe.
Sikiliza.
Mimi simuoni mkandarasi mwenye akili zake timamu ambaye amechukua tenda.
Yaani
Kuna makandarasi zaidi ya 200 na walikosa hizo zabuni.
Yes.
Wewe ukapata, upewe kazi, mafuta yapo, fedha zimetolewa kwa wakati, mahitaji yapo on time, wafanyakazi wako pale.
Yes, yes. I get you. Ndio, ndio.
Sawa, na baadhi ya vitendakazi serikali imekupatia.
Nakuelewa.
Alafu kirahisi rahisi uahirishe eti haujasaini kama engineer, kitabu ni kitupu, halafu boss anakuja barabarani kwenye mradi hakukuti.
Nisikilize. Nisikilize. Mwili kisagenene.
Simoni
Unajua ipoje? Iko hivi. Wakandarasi hawawagi na kandarasi moja. Unakuta ameshika barabara ya huku, akashika barabara ya huku, akashika barabara ya huku, akashika na ya huku.
anajimudu. Anajimudu.
Ni ndo nisikilize mimi.
Sawa.
Kwa ngula plangu.
Basi.
Anasema hivi, sasa kwa sababu ameshika barabara ya huku na ya huku, unakuta barabara ya Nyororo anadaiwa, barabara ya Mgololo anadaiwa, barabara ya Matanana anafanyaje?
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa.
Anadaiwa. Kwa sasa na vifaa vyake ni vichache na huku kote ameshika contract. Sijui kama mnanielewa.
Kwa hao kweli wakutane nacho.
Kwa sasa akiona huku na huku, kwa anatelekeza wa huku ili akamilishe wa huku.
Anachosema mheshimiwa waziri.
Anakuja anatelekeza wa huku akamilishe wa huku.
Kama ni hivyo kwa namna hiyo, lakini pia bado mheshimiwa Bashungwa nadhani tukipitia gazeti hili kurasa wa tatu tutaelewa kwa upana zaidi. Kama ni kwa hivyo wanastahili. Lakini hawa kwa sababu tu anakwambia injinia anakwambia bwana mimi kwa kweli sijapewa fedha. Hao wana haki.
Wanawake.
Wana haki.
Umesema wewe. Mimi gazeti la Mnyanyi ndisinzile mjomba.
Wewe tumeona hata barabara. Tumeona hata barabara ya Ihongole ilivyokaa muda mrefu kutoka sokoni mpaka Ihongole.
Nisikilize. Barabara ya Ihongole wakandarasi walikuwa wanazingua. Baadaye alipokuja kapatikana mkandarasi anayejitambua, si imekamilika? Unaona si imekamilika au kuna shida?
Walengefu.
Pumbavu.
Ako tuende na gazeti la moja kwa moja, gazeti la Uhuru.
Na kuelewa, eh?
Nilikwambia kwamba kuna habari kadha kadha kupitia gazeti la Uhuru.
Twende, twende, twende. Yes.
Ili habari ya kwanza itendauli, Rais Samia anadi uwekezaji China.
Yes, tumeiona huku ikiwa pamoja na reli ya Tazara.
Kabisa. Biashara ni matangazo.
Yes.
Kwa hiyo anapoendelea kuwavutia, au nikuulize swali moja.
Ya, buta kile.
Unadhani manufaa ya kutangaza ndio ulifanya mtihani wa taifa mingapi?
Kichwa kinajitambua. Miwili wa darasa la 4 na darasa la 7.
Ndio. Ndio.
Kwa kichwa kiko still.
I'm very grateful.
I very bright and very clever.
Very clever.
Sio kama mnanielewa?
Come slow slow.
Uliza swali, uliza swali.
Sawa. Unadhani Mheshimiwa Rais kwenda kutangaza fursa zinazopatikana Tanzania, taifa linanufaika na nini?
Nakuelewa. Taifa linanufaika na mambo mengi. Miradi kama hivi ambayo ilikuwa inaendeshwa kimazoea, gui gui, inawekwa inakuwa good.
Sawa. Sawa. Kigafu gafu.
Kwa sababu ambayo yetu teknolojia ikaga angamuke tangu da.
Sawa.
Wipuliki. Lakini pia kuna kujenga uhusiano baina ya Tanzania na sehemu nyingine.
Sawa, sawa, sawa.
Napozungumzia uhusiano wa karibu ni kwamba kushare idea.
Ndio. Sawa.
Wachina watakuja wataona fursa huku na sisi tutaenda kwao tutaona fursa.
Lakini pia kodi, kodi.
Tutaweka yes na kuweka ile foreign incomes. Sio kama unanielewa?
Ndio, ya foreign currency, nakuelewa vizuri.
Yes, yani currency, ewa wewe utafaulu.
Sawa.
Kwa ni hivyo faida kwa serikali ni kubwa.
Sawa, Mheshimiwa Rais amefanya kazi poa. Amekwenda China.
Na natamani siku moja Tanzania tukawekeze China.
Safi, na inawezekana, inawezekana.
Inawezekana, yes.
Anasema pia ataka ushirikiano kati ya nchi hiyo na Tanzania udumishwe katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo ameanza na miundombinu kwanza, barabara ya reli tumeona, kesho tutaelekea kwenye umeme.
Kabisa. Yes, yes. Yes.
Kesho kutwa tutaelekea kwenye michezo. Siku inayofuata kwenye maliasili na utalii.
Anazungumzia mahusiano, nisikilize. Kuna wakati fulani hata kimama vya Tanzania fezi ngula, lakini ukiangalia huu, umeshawahi kuangalia zile series za China? Umeshawahi kuona mkimama mle kwenye series ya China amezingua?
We kwanza hata
Kwa hiyo unaweza kukuta akianza miradi aje aanze mahusiano ya kiutamaduni, baadaye atupeleke na sisi China tukatafute tukulele abakimama sambi tumelage
ya kiutamaduni. Ndio, yani sio mahusiano, interaction.
si kwamba hapo pia tuna naibu waziri wa mahusiano hapa hapa Mafinga Kusitu Chumi.
Mheshimiwa Cosato David Nchumi, nipe mkono.
Sasa mahusiano kama hayo unaangalia, ndugu mheshimiwa Kusitu Chumi, ninaomba unisikilize.
Mtu wa maana kabisa. Ndio.
Mahusiano tunaweka miradi inakuwa vizuri, Jamii kijamii, mama ameshaanza, Lakini vijana wako hatujaoa.
Ndio. Mama ameshaanza, ameanzisha Vijana pia
Sisi wakimama vya hapo Mafinga wakutuanza tu fanya connection kule China.
Zimbabwe ndio. Ndio. Twende London.
Tunafanyaje? Tubadilishe color, exchange of color.
Shida ni nini?
Sio kama ai mjomba.
Hivi rangi hii akiwepo binti mmoja wa Kikorea.
Titivi mkuda nani.
Kuna baya gani?
Kuna ubaya gani?
Kuna baya gani?
Nikampeleka Mpanga, nikamtambulisha bwana aeke.
Ndio. Tongo.
Huyu nimemchukua China.
Utasikia mzee anasemaje?
Tena na
Kijana wangu Pedales la Albino.
ukawa nje.
Okay bwana.
Alesi mlanga nakuelewa.
Anasema pia atoa wito sekta binafsi za China kuwekeza Tanzania katika uzalishaji vyanzo na nishati mbadala.
Nakuelewa.
Hapo niende nisome habari mbili za mwisho.
Yes, twende twende.
Anasema pia hukumiwa kwa wizi wa nazi 7. Wenda kwa basi.
Eti lakini kuna namna hao waizi, lakini pia na sisi wanajamii kuna namna ya kujiuliza.
Hawa wezi ndio. Sawa.
Ida peugenda mgunda gwa munu nekugoni mimbelege unaruhusiwa kudenya widen kwa sababu tulikuwa tunaishi kisosho, yani kijamaa.
Widenya wiko bwangu na Tuna socialize.
Ukiwa ni kingamba widikula wigenda ukakova, si ndio?
Usome ukae wikakoba. Yeah.
Ugawe na mabele ni ya maembe wikwangula wivankulia.
Wewe kukuja ni sahi kabisa.
Lakini sasa hizi nazi saba sijui kwamba alikuwa anataka kufanyaje. Kuna namna sawa kuhukumiwa kwa sababu amechukua kitu ambacho sio chake, lakini kuna namna katika jamii tunataka kuishi vizuri.
Au
Chako changu changu changu.
changu.
Twende. Yes.
Ako bana anasema pia Majaliwa afichue Tanzania inavyonufaika kidiplomasia.
Nakuelewa.
Lakini pia bei ya petroli dizeli yashuka katika ukurasa wa 3. Mtazamaji, nimalize na habari ya mwisho anko. Makala CCM haihusiki kauli aliyekuwa DC wa Longido, ukurasa ule wa 2 mtazamaji, gazeti la Uhuru kama ambavyo unajionea.
Lwa mafuta ule pele ndemea gongeli.
Amafuta ndio kauli
Yakishuka basi na nauli washushe, mimi kupandaga 800.
mkibajaji. Alafu anko, ngoja nikulete hapa.
Nini?
Tukiachana na habari kuhusu makala, huyu ni mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala Tanzania, kwamba CCM haihusiki na aliyekuwa DC wa Longido.
Ndi.
Hii imekaje au imekaa kimkakati?
DC Alongido yule akivangia, yani kwa mujibu akivangia.
Akaele chake.
Lokutiga tukaele kumisitu manyifiki na nini, sisi tume uongozi madiwani msingepita nini. Sisi kwanza sisi kama Watanzania wapiga kura tuna imani madiwani tunaowasimamishaga wako still.
Ngoja niulize kitu. Kwani katika mazungumzo yake alikuwa anaweka wingi?
Yes.
Kwani alikuwa anaeleza kile ambacho walikifanya?
Yeah.
Sasa kosa lake liko wapi? Na nyinyi hamuhusiki wapi?
Na nani alikuwa anakifanya na nani? Yeye shida yake.
Na wana CCM wenzake.
Nisikilize. Ingekuwa mbona sisi kwa itoke?
Unajuaje?
Kama unajuaje wewe umeshaona watu hapa wamepotezea misituni huku huku wamepotelea misituni huku.
Nakuuliza kitu. Wewe upo kwenye system.
Kwani kwa sisi hivi vitu vingine vinajijulisha?
Upo kwenye system ya chama?
Nisikilize. Mimi kwenye system sipo.
Jaja kwenye chama.
Ila shida iko hivi. Serikali inaongozwa na chama tawala, si ndio?
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ukiwahusisha watu wa chama tawala maisha unahusisha serikali, si ndio?
Serikali, sawa.
Sasa je, kama wangekuwa wanafanya na ni tabia hicho chama tawala, tungekuwa tunaona hata huku?
Ubaya sasa, yani watu unajua unazungumza na watu ambao wana akili pia timamu.
Yes, ndio.
Yani what they think, unanielewa vizuri.
Yes. I get you.
Kwamba unapoongea kwamba tulikuwa tunaenda mapolini, hakusema kufanya nini. Lakini kuna vuguvugu la upotevu wa watu.
Ndio.
Kwani hujaona hata kina
Yes. Ndio maana nimekwambiaje nisikilize. Huyo jamaa kama unavyoona Makala si ni katibu mwenezi wa chama, si ndio?
sawa, sawa, sawa.
Amesema yeye akipitia kwenye chama tawala hakuna hoja au mswada ambao unasema kwamba watu waendage polini. Inamaanisha yeye amejianzia ambao ni nje ya nini ya chama.
Unataka kuniambia sio?
Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanashirikiana nao, nao wakamatwe waulizwe kwamba walikuwa wanaenda kufanya nini.
Kwani
Hii sio kwa mujibu wa chama, ni kwa mujibu wa wao.
nimekuelewa vizuri. Kwani huu DC ni chama gani?
Yeye alikuwa ni chama tawala, lakini sasa kwenye chama tawala nisikilize.
Alikuwa bado chama tawala huyu. Alikuwa DC chama tawala, sawa.
Sawa, siku hizi umo umo kuna viofu pia.
Sawa. Afi.
Na ndio maana akatumbuliwa. Kwa hiyo unaweza kukuta au wenzake kama alikuwa anaenda na kundi, nao wakamatwe na vyombo vya dola waulizwe walikuwa wanaenda kufanya nini.
Kwa hiyo unataka kuniambia lengo la kumtumbua
Lengo la kumtumbua kwamba hafai kuwepo katika hana uadilifu.
afai kwa sababu anatoa siri za nini?
Sio anatoa siri. Amekiuka maadili ya uongozi.
Maadili kutoa siri za kambi.
Sio siri ya kambi. Maadili ya uongozi kufanya uchaguzi usio sahihi. Alafu pia kuonyesha kauli tatu.
Mtazamaji, kama utajipatia gazeti lako la Uhuru katika ukurasa ule wa pili, utakwenda kufanya uchambuzi kwa kina zaidi.
Twende gazeti la Nipashe Ndipufye.
Twende nipyufye.
Anasema kashfa ya wodi, Mabula akubali yaishe, aomba radhi bungeni.
Anasema kweli.
Atike pende meno lukwili. Unajua ilikuwaje?
Yep.
Sisi pale hospitalini kwetu watu wanalala wanaume na wanawake kwenye wodi moja na watoto chumba kimoja.
Ndio. Ndio, na wanawake chumba kimoja.
Sasa mjomba, ile ilizua taharuki hata
Lakini pale nilichokuja kuelewa pale kuna mkanganyiko wa lugha.
Waruge.
Pale tutakuja kurudi, kuna muda Kiswahili chetu ni kichache.
Hakuna mkanganyiko, nisikilize.
Ngoja nikwambie, naomba nikwambie hivi.
Nakuelewa.
Alisema hivi, kuna muda mawodi yanajaa. Yakijaa kuna chumba ambacho wanachanganya wanaume na wanawake kwenye chumba kimoja.
Wanawake. Hiyo ni baada ya, nisikilize.
Baada ya nini?
Unajua bunge letu sisi inaendeshwa na spika ambaye anajitambua, Mheshimiwa Tulia Ackson.
Sawa. Sawa.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Habari tunazotoa magazeti yamesema ni vyombo vya habari.
Nisikilize. Mimi si nimeifuatilia.
Sawa.
Akasema kwamba yeye kwamba ile habari ni za uhakika, akaleta ushahidi wa kimaandishi kwamba abantu kevigo na kevikwiti mbula mama na baba mumo na bana pia.
Sawa. Na baba kwani shida iko wapi?
Serikali kashtuka. Kwanza kiafya, kanuni za afya, Wizara ya Afya hairuhusu watu kulala wodi moja.
Ndio.
Na ndio maana unakuta hata unapoenda kuangalia, kama wewe ni kibabu unaenda kuangalia kwa kina mama, kuna muda wake kwamba sasa mfuale uno, kwa sababu wagonjwa kuna wengine utama ungo kana mienda, si ndio?
Moja, sawa. Ndio. Sawa.
Yaani itakiwa muno aopole mienda.
Nakuelewa vizuri.
Sasa vianzi tena mkibaba mnyangelo utakuwaje?
Sawa. Ukuliona akapitiwa.
Unanielewa? Sasa kapitia.
Ajali kazini.
Sasa kiafya hiyo hairuhusiwi.
Sawa.
Wakasema pende kama kweli wao mnafanya basi mnavunja sheria za afya.
Sawa.
Wakaenda ikaunda tume.
Sawa.
Akaenda waziri, naibu waziri wa afya kufanya uchunguzi.
Kufanya uchunguzi, sawa. Kabla bunge halijafungwa hapo, hawajaingia likizo.
Kufika pale yes. Akaja tena na document zingine akasema kwamba kule kweli wodi lipo, lakini kuna vyumba vitatu ambavyo watu wale wa afya waliopo pale wauguzi wamevibadilisha kutoka kwenye matumizi ya kihospitali wameviweka viwe nini kama wodi.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Mawodi, sawa.
Sasa akasema mbona kauli zako kama zina utata?
Nakanganya, sawa.
Zina mkanganyiko.
Sawa.
Baadaye akarudi akasema kwamba mawodi yapo ila la wanaume huwa linazidiwa kwa sababu ya wagonjwa wengi.
Sawa. Sawa.
Kwa kufanya hivyo basi watu naamua tuwatimbule nani na wa kike. Uelewa? Kwa hiyo kaonyesha kauli zake saa hazina uthibitisho ule unaotakiwa. Ndio maana akasema basi uvalonge abantu kutikira ukasanzile. Ute usuki msamaha. Ndio akaja akaomba nini? Akaomba msamaha, lakini unanisikiliza?
Nakuelewa vizuri.
Waziri mwenye dhamana ya afya, kwa sababu hiki wamesema tangu yani kabla hata ya mwaka 2000 kisha pandishwa kuwa kituo cha nini cha afya.
Ndio. Sawa.
Sasa kwa nini kiwe kina uhaba wa mabweni?
Chafe, sawa. Na mimi hoja yangu iko hapa. Yaani mimi naona nyinyi mmeshinda tu kumuelewa.
Wa maodi?
Kwa sababu Kiswahili kiko wazi na kimenyoka. Yeye mheshimiwa spika wa bunge Tulia Ackson, mheshimiwa huyu, yeye alisema kwamba lugha zake na taarifa zake zina mkanganyiko.
Nakuelewa. Nakuelewa. Ndio.
Sawa, tunakubali mheshimiwa zilikuwa na mkanganyiko.
Zina mkanganyiko.
Lakini hoja ya msingi ilikuwa ni kwamba chumba kile kile, vyumba vile vile, leo wataingiza wanawake ambao kwa sababu wale waliozidi, sawa, kesho wataingiza wanaume.
Mawodi
Sasa kwa lugha moja unasemaje? Si wanachanganya?
Nisikilize. Huyu yeye Mabula ameomba msamaha. Amesema yeye katika kutoa hoja alikuwa na mwemko. Unakutikira chumba cha wanaume kipo, cha wanawake vipo. Ila sema havijitoshelezi ilifanyie kazi haraka, ila sema katika kutoaji wa lugha alikosea, ndo akaja kuomba msamaha.
Au lengo lake kwamba serikali ilifanyie kazi haraka haraka haraka? Alikosea. Haya,
Lakini uhaba wa maodi upo.
sawa sawa, tumalize na
Anasema hivi, ukatili wa watoto, polisi ya waonye waganga wa jadi kwamba waganga wa jadi mko dada mwingine te ukatili wa watoto hawana viaga, lakini pia na ukatili mwingine mnazidi mnatunanilia.
sawa. Bagabinte mno hiso poa, imezidi jamani, imezidi. Sawa.
Janabi alivyonusuru mbunge na kisukari.
Tunaona viposti vyake na posti zake, caption zake zinatuimarisha.
Yuko vizuri, anaelimisha jamii na masuala mengine yanakuwa vizuri.
Ako naomba tuende tunapokwenda mwishoni mwishoni, gazeti la Wamachinga nimekwisha nisome kwa haraka kidogo.
Twende gazeti jingine. Nakuelewa. Lisoma ndio.
Anasema pia Rais Samia Xi Jinping waangazia ushirikiano, tumekwisha kuiona.
Nakuelewa.
Anasema wakutana saa kadhaa nchini China. Sasa reli ya Tazara mbioni kuboresha mkataba wasainiwa, katika ukurasa wa pili mtazamaji.
Nakuelewa.
Lakini pia pamoja na hilo, nchi hizo za kubaliana kuimarisha sekta ya miundombinu na biashara ya mazao ya kilimo. Kwenye kilimo hapo wakulima waliopo kule Igowole, wengine Kasanga,
Nakuelewa. Kumafinga, Kasanga, Sadani, Mwitikilwa mapana pakuponea
Sadani, Ndo pakuponea. Ni pia ACT Wazalendo wa muaga Babu Duni Ali Saleh amwaga machozi, ukurasa wa 3.
na kuelewa.
Anko habari mbili za mwisho anasema wadau washauri ujenzi wa barabara ya kudumu hifadhi ya Serengeti.
Ndio.
TANAPA yaanza na mkakati wa kuboresha barabara zilizopo. Nimalize na habari ya mwisho, WMA ya wataka wafanyabiashara wa gesi kutumia mizani iliyohakikiwa.
Nakuelewa.
Kwenye issue ya mizani hiyo, unajua kuna muda tunaenda tunanunua nyama kilo 1, lakini nyama unayokabidhiwa ni robo 3 ya kilo.
Mkuu dada nikigundua
Ndio ilivyo.
na wamepandisha saizi nyama kilo moja 10,000.
Ndio, na hawa watu hawa WMA, hawa ndio wanaodhibiti. Sasa wametangaza kwamba wafanyabiashara kwanza wale wanaouza gesi, hiyo mizani wapeleke kahakikiwe.
Kabisa.
Bila hiyo kimewalamba.
Na nyinyi mnaouza nyama, mimi yule nyama ule umenigusa. Uhusiano kati ya Tanzania na China kukuza uwekezaji. Katika gazeti la Jambo za Habari tunamuona hapa ndugu Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Xi Jinping wakiwa wamepeana mikono kwamba uhusiano unaendelea.
Sante. Safi. Xi Jinping.
Niende katika habari ya michezo kidogo hapa mojawapo ili nimalize.
Sawa. Tuende tukacheze.
Anasema Mzize, mimi ni hatari zaidi nikianzia benchi. Mzize ipa pede mkudada ukutupefula Mzize wa Iringa hapo Ilula.
Hivi mzee Swailinga huyu. Mzee mwenda tupefule. Yapo yule.
Wewe mchezaji ni mchezaji.
Mchezaji.
Mkulima achagui jembe.
Ndio.
Mkulima achagui jembe.
Atakuja jembe.
Achagui jembe. Sasa wewe ni mchezaji, unaanzaje kusema kwamba wewe ni hatari ukianzia benchi? Kwa nini usiwe hatari muda wote?
Yale lengo lake ni nini? Anataka penalty atakula chikifwili.
Lengo lako utaki ulage kesi fuli.
Akute tififwili. Abateta ambaye ameenda haraka.
Mzize bana, jana alicheza na alianza.
Sawa. Tuliona Taifa Stars jana.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba wewe kocha akuwekage uanziage benchi. Na akiona yule aliyemweka amefaa, pende unaanza kutisha wa Iringa, si ndio?
Beolonda be.
Unavyocheza wewe Mzize ngulonge lengo pepe. Iringa tunakutazama. Kwa sababu wewe si ni wa Iringa.
Sana. Wajukuu wa Mkwawa.
Kwa wanapokuanzisha pale unasema yes, Iringa imefanyaje?
Imechangamka.
Sasa wewe unaanza kusema mkudada pende umbifuse Mzize.
Lakini pia lengo lake kwa ni nini kusema hivyo?
Lengo lake kwamba anausoma mchezo kwanza, watu wanapocheza, afu yeye akiingia na clear yale makosa.
Kwamba hivi mwanajeshi kamili ni yule anayesoma, anaye risasi zinapigwa, yani ni yule anayejifunza akiwa tayari yuko jeshini, au anayejiandaa asikie risasi hiyo ni aina gani ya bunduki, achukue aina ya juu yake ndo aende kupigana. Yupi ni jasiri zaidi?
Nisikilize. Kwa mfano kama yeye Mzize anasema ni bora akianzia benchi, na pengine kina Zimbwe Junior akasema na wenyewe ni bora akianzia benchi, basi timu yote itaanzia benchi.
Atabaki nani?
Unaona? Wewe unatakiwa uwe fiti kote. Unanielewa?
Anko, tunamalizaje?
Mzize ambifuse mjomba.
Neno la kali.
Bade Mzize? Basi.
Mtazamaji bwana, tukushukuru sana kwa sababu ulitenga muda kushirikiana.
Nasi pamoja, yes.
Tibaba Peda, hatuna neno la kuongezea, tukiongezea tuanaanga
Na kikubwa tuseme hatuwezi kuishi bila wewe.
kabisa kabisa. Nini cha kufanya? Endelea kutuma ujumbe wa maoni kadiri uwezavyo. Na tukwambie tu kwamba siku ya kesho tukutana katika kipindi kama hiki, tutakwenda kusoma kwa uaminifu kabisa.
Cha kitaifa.
Weke tutambulishe pide kubiandi ya kamera kula, tulikuwa tuko na Watson mtaalamu.
Ndio.
Yeye ndio anatufanya sisi na wewe tuonane.
Yes.
Na sisi tuna mengi zaidi ya kusema tu asante na.
Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.